Amepiga somersault kipindi sijazeeka, niko mdogo, ndio alikuwa piga zile somersault za alizopiga leo Mukwala, na uwanja mzima tukaimba Mukwala, Mukwala, Mukwala.
Daktari, mechi mbili, pointi 6, lakini pia magoli 7 ama magoli 7. Ni statement ya namna gani mnaipeleka kwenye ligi kuu msimu huu?
Yaani msimu huu ni hatari, tumeshafungua booster hapo. Yaani maana yake tunakaa kileleni, hatushuki mpaka ligi inakwisha. Sisi hao waitusema sana, yes, tumejitafuta mno. Msimu mitatu hatuna ubingwa, hatuna kiu na ubingwa, na ndio maana kila mechi uwanjani tunajazana wengi, wachezaji, mashabiki wengi, kwa sababu tuna kiu ya mafanikio, tunahitaji ubingwa. Ni message tunawapa wachezaji wetu, tunawapa moyo, tunawapa hamasa, tunawapa nguvu kwamba tunahitaji ubingwa mwaka huu, tunahitaji ubingwa. Ndio maana tunavuja jasho kuja uwanjani kuwapa moyo ili waendelee kupambana, kwamba kuna watu wako juu ya Dr. Mohamed Hamisi wanavuja jasho kwa ajili yetu sisi, kwa haina haja ya kuangusha. Na msimu huu walai mambo asipoenda vibaya, tunachukua ubingwa wa ligi kuu, tunachukua ubingwa wa FA, tunachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi tuna timu bora. Timu hii unavyoiona imekaa wiki tatu tu pre-season, haijamaliza hata mwezi. Sasa fikiria tukimaliza mwezi tutakuwa timu aina gani? Maana yake tutakuwa timu bora sana. Kama sasa hivi tumekaa wiki tatu pre-season, hatujamaliza mwezi, tunatoa mchezo wa aina hii, tunafurahisha na Kinondoni, wana Kawe, Sinza na viungo vyake vya jirani, namna ambavyo tumecheza leo. Huu ni mpira wa CAF Champions League, mpira mkubwa. Kulipia shilingi 20,000 au 10,000 ni kuidhulumu klabu.
Maneno yalikuwa mengi sana juu ya Jean Charles Ahoua, kwamba MVP ni kama vile alikuwa hajaonyesha hivi. Leo kama watu wamekaanga sana chips humo ndani.
Kaka, huyo Jean Charles Ahoua, ukizungumzia football science, science ya mpira, mtizame Jean Charles Ahoua namna ambavyo anacheza mpira. Wanacheza kwa maboksi mawili, boksi la mpinzani wako na boksi lako. Maana yake transition kuna attacking, transition to defensive, ndiko mpira unachezwa maeneo haya mawili. Angalia akishika mpira namna ambavyo anaifanya eneo la juu la 1/3 ya uwanja kuwa nyepesi, kuwa rahisi. Kazi kubwa ya playmaker au free role player ni kurahisisha mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la juu la uchezaji. Angalia namna ambavyo Jean Charles Ahoua, namna ambavyo anaifungua defense very easy na kupitisha mpira kwenye space, kwenye njia. Ukiangalia miguu yake utafikiri ina rula au ina compass direction, maana yake na vipimo halisi, mpira utoke wapi uende sehemu gani. Huyo ni Jean Charles Ahoua. Haikuwa bahati mbaya kuwa MVP wa Ivory Coast alafu asijue mpira, ilikuwa ni swala la muda. Leo kwa mara ya kwanza, mechi yake ya kwanza anapata kuwa MVP kwenye NBC Premier League. Na mimi niwaambie, huu ndio MVP ajaye. Ile tuzo ya MVP ndio ya huyu hapo bwana.
Ile tuzo ya Aziz Ki
Leo ameassist bao mbili na amescore bonge moja goli. Wow, kafungua, kadribo v against one ya kwanza, ya pili kaangalia pace, kapeleka far post, bonge moja goli. Magoli kama haya anafungaga Luka Modric au Toni Kroos au Xavi Hernandez wa miaka hiyo.
Wa miaka hiyo.
Acha kabisa.
Bwana Valentino Mashaka, mechi mbili kamba mbili.
Ni mchezaji bora, ndio maana Simba haikusita kutoa hela mamilioni ya pesa kumchukua na kumsajili. Aliwekewa kipingamizi TFF, Simba akasema hakuna shida, tukamaliza nao, akaweza kuja ndani ya klabu ya Simba. Ukimwangalia namna ambavyo anafanya positioning, sehemu sahihi anayokaa wakati timu ikiwa inamiliki mpira, in possession, very fantastic. Ni mchezaji mwenye IQ kubwa sana, anajua akae wapi wakati playmaker wangu akiwa amegusa mpira na arudi akae kwenye eneo gani wakati timu ikiwa off possession, ikiwa haina mpira. Valentino Mashaka noma, ana miaka 12, hata kubarehe bado. Leo goli lake la pili umeona afunga bonge moja ya goli hapa leo. Angalia namna ambavyo Jean Charles Ahoua alifungua defense, akadribble kwenye pesi ya juu, kwenye eneo la juu, akaifanya defense yao kuwa rahisi kama unga wa ngano, akapeleka mpira mguuni mwa Valentino Mashaka, naye hakuwa na ajizi ya kusema kwamba apake pake sana rangi kama fundi mkaa, akaamua kushoot on target, bonge moja ya goli. Ile goli ukifuata ukitoa, tunakuimbia parapanda.
Wananchi wanakwambia ligi haijaanza.
Ligi hapa ligi ishaanza, mechi ya pili siko kileleni, alama 6 goli 7.
Haijaanza.
Uko wapi ndugu yangu?
Ushawahi kuhudhuria kikao cha harusi bila mwenyekiti?
Nani?
Mwenyekiti wa kamati?
Ndo nani? Ndo nani?
Sema wao ndo mwenyekiti.
Acha nao. Hawa wana lolote. Wamecheza Ndolo Cup jana na Sinza Star pale, wanaongea sana. Timu kama ile Simba kutana nayo anapiga 20. Wale Sinza Star wale ukiwachukua na hawa Fountain Gate. Fountain Gate yashinda kwa Vitalo.
Ile sio, hakuna timu kaka pale.
Bingwa wa Burundi.
Hakuna Burundi kuna mpira. Burundi mpira hamna.
Kuna nini?
Mpira uko Bongo hapa. Burundi kwa timu.
Burundi.
Hakuna timu. Timu gani ile babu? Kwanza wafunga wako watu wako watatu uwanjani. Umeona refa wa mchongo amegawa kadi nyekundu uwanja mzima, umeona?
Uwanja mzima.
Wamecheza watatu uwanjani.
Kwa hiyo wewe hauogopi mziki ule?
Mziki gani? Wamecheza mpira, wamecheza wa timu pungufu. Wala vita na walikuwa watatu uwanjani, hukuwaona.
Wewe hujamuona Chama?
Refari wa mchongo ametengeneza Chama kafanyaje?
Wewe hujamuona Chama? Chama kafanyaje?
Kafanyaje? Ndio nikuuliza kafanyaje.
Toa assist mbili kafunga goli moja.
Zile assist hata mke wangu anatoa. Assist gani zile babu?
Tari Mohamed.
Assist kwa timu kama Vitalo. Hata Sinzastani bora kuliko Vitalo. Hujui? Wewe kaka vipi kaka yangu? Wale Vitalo hata Sinzastani bora kuliko Vitalo. Alafu wamecheza pungufu maskini ya Mungu. Ile bonanza.
Sema amezaliwa upya.
Nani?
Clatous Chota Chama.
Wewe umesema wewe. Chama ni wa kawaida sana.
Pao.
Mimi mwenyewe nikipasha hapa mwezi mmoja, Chama nigusi.
Clatous
Mimi mwenyewe nikipasha hapa mwezi mmoja, Chama nigusi.
Chota Chama.
Kaka mimi ni hatari, kauliza Makongo nilikuwa nikiweka hapa. Balaa. Mimi balaa.
Bwana, kwa Tanzania wamesikitika sana swala la Azam FC.
Enzi zangu.
Wewe Daktari Mohamed uliangalia mpira wa Azam FC?
Marehemu alikuwa na mdomo mrefu sana. Azam FC walivyotutoa nafasi ya pili, wakaingia wao, sisi tukaenda nafasi ya tatu kucheza shirikisho barani Afrika, wao wakabaki nafasi ya pili. Watu simanga sana. Tukawaambia sisi mtoto kautaka mwacheni aupatie. Mtoto akilia wembe mwache umkate. Wao wamekwenda, ile ilikuwa sio nafasi yao. Wamepigwa, wamerudi. Safi sana, wakajifunze tena upya.
Umefurahi?
Binafsi mimi nimefurahi sana kwa sababu wakati wapangwa na APR, wakati Simba tunacheza na APR kule Simba Day, walitubeza wakasema hii Simba mchekea hii inacheza na APR timu ya kawaida hii, wao Azam na wengine gogo wa kijani wale Utopax, hii Simba mchekea hii APR hawa wa kawaida. Kusema okay sawa. Mungu si Asumani, sio Dr. Mohamed, Mungu sio Joe Thomas. Wakapangwa kule ligi ya mabingwa hatua za mwanzo wakapangwa na wale APR. Huyu hapa tukasema haya, wakashangilia makofi. APR tunatoka kule ni klabu bingwa. Wameenda, isije kuwa refari wa mchongo kuwapa penalti pale Chamazi. Ilikuwa toka draw 0-0 mechi. Uongo kweli kabisa.
Penalti ya mchongo.
Wametoka pale wakaenda Kigali, uwanja wa Mahoro Stadium jijini pale Rwanda. Umeona wapelekewa dakika 90 hawana shot target hata moja. Wakachukua gongo mbili au wamekuja wamechukua virago vyao, wamekuja kusalimia wake zao.
Wewe ambaye hujaanza mashindano, nini umejifunza hapo?
Kaka, sisi tushajifunza kitambo.
Hamna cha kujifunza.
Sisi miaka 5 iliyopita, miaka 6 tulikuwa tunakwenda Misri tunachukua bao 5. Tukienda Kongo tunafungwa 5 na AS Vita. Nami nilikuwa Dr. Mohamed Hamisi. Tulikuwa tukienda wapi tunafungwa.
Unalia jukwaa.
Tunalia bara. Leo hii mpaka tumefikia hatua tukienda ugenini tunapata matokeo, maana yake tumejifunza a lot. We learn through mistake. Na sisi tumeshakuwa komavu, na ndio maana CAF hawajasita kutuambia sisi ndio klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora.
Ukikutana na CEO wa Azam FC utawaambia shida ya timu yao ni nini?
Wajiuzuru viongozi wa Azam wote, wagawie watu ambao wanajua kuongoza timu na wachezaji wote wafukuzwe.
Wachezaji
Ikiwezekana wachezaji wa Azam wote wachukuliwe wapeleke kiwandani kule kwa Bakhresa, wafundishwe namna ya kukanda ngano, kukanda mandazi na mikate ili wajue tajiri wao pesa azitoa wapi.
za Cuba kumuhusu Faisali zinasemaje?
Za Cuba, za Cuba, kiungo mshambuliaji Tanzania Finance.
Za Cuba.
Huyu anaitwa Faisal Faisal.
Faila Sufi.
Bana, amekataa kuongeza mkataba Azam.
Za Cuba.
Kituo kinachofuata ni Simba Sports Club. Sisi hao.
Daktari Mohamed, Januari sio mbali.
Sisi hao. Amekataa kuongeza mkataba. Vita kubwa.
Wana bilioni 1.3.
Kaka, sisi sasa Fadlu kawaambia hata kutoka bilioni 20 wekeni.
Utaitoa wapi?
Kaka, sisi Simba tuna hela kaka. Kaka, si hatari.
Kwa usajili utakuwa bilioni 27.
Faisal anatua Simba, nishasema. Asipocheza Simba narudi kwetu Kigoma kulima mahindi.
Faila Sufi.
Huyo balaa. Sasa fikiria, kuna Jean Charles Ahoua anatokea eneo la kushoto. Kuna Faisal Salum Abdallah Tanzania Finals, kuna eneo la juu kiungo saji namba 10. Nyuma yake anakabiwa Dibla Fernandez Mavambo, Bob Brain huyu. Pembeni tunamweka Mkafini Yusuf Kagoma au Mzamiru Yassin au Fabrice Luamba Ngoma au Augustine Okejepha, alafu kulia acheza Awesu Ali Awesu mwana Kinondoni. Hiyo Simba hiyo utaomba maji afu upewi.
Bwana daktari wanasema kijana ana furaha.
Nani?
Kijana wa Kongo.
Nani?
Kiungo Ngoma.
Nani sijui. Ngoma furaha nayo siko Simba.
Sema ana furaha.
Kwa sababu apange. Mwalimu anapanga kutokana na wachezaji ambao amewaona ndani ya training ground.
Lakini fikiria alipata nyekundu kwenye ngao ya jamii. Alipata kadi nyekundu. Ndio maana mwalimu unaona hawezi kumpanga sababu ya kanuni. Kapata kadi nyekundu kwenye ngao ya jamii.
Meneja wake anasema bwana.